Amemshusha anaitwa Debora, au sio? Kwa namzungumzia huyo, kuna mmoja amemshusha anaitwa Debora ujue.
Debora amemuona lakini anaumwaga.
Nimemwaga kutoka wapi? Hata Aziz Ki wakati huko kwao Burkinabe kule. Alitaka kama atukache sisi hivi asije, lakini baada ya kusikia bwana kwa watoto Mudi kuna mchezaji anaitwa Debora, akasema yes yes yes. Bwana Aziz Ki kapili yake pap karudi. Na mpaka watoto wa Mudi jamani, wakati injinia anawaingiza chaka akiwa South Africa kule, akasema Aziz Ki hajamwaga mkataba Yanga. Bwana watoto wa Mudi akumvalisha mpaka jezi Aziz Ki. Uongo. Bwana siku ya pili yake Aziz Ki hajateremka kininja ninja Benjamin Mkapa nani hapo airport hajateremka kininja ninja, akaja akakata kiulimi ulimi. Sasa huyo Debora huyo tunamhitaji mnamo tarehe 8. Kwani tarehe 8 mbali jamani? Mimi na shughuli wao wana nini? Wana msiba wao tarehe ngapi? Tarehe 3. Wanakuja kusherehekea siku yao hapo hapo Benjamin Mkapa hapa. Tarehe 3. Msiba ule. Kwa sababu ukizungumzia msiba, sidhani hata kuna msanii ambaye atakubali kwenda kwa watoto wa Mudi. Kwa msanii anakwenda kwenye timu kubwa. Sasa mtoto wa Mudi kwanza ile michuano alodondokea yenyewe anaonekana ni mtoto. Kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli. Kombe kipi?
Na nakwambia kwa kikosi walichokuwa nacho anachukua kombe.
Kombe lipi? Makombe yapo aina nyingi, hata makombe ya uji nao ni makombe, makombe ya chai nao ni makombe, kombe la shirikisho. Mtoto wa Mudi akifika hata hiyo robo yenyewe anaishaga mwaka robo, niitwe Bobi mimi. Baba, mtoto wa Mudi anaitwa mwaka robo na ataendelea kuwa mwaka robo daima milele. Mtoto wa Mudi aende wapi? Juzi juzi kuna michuano, mtoto wa Mudi ukitaka kujua ni mbumbumbu. Juzi juzi hapa michuano ile ilikujaga African League hapa. Nyoa uongo nyinyi. Baada ya kuona toto la Mudi kila msimu linaishia robo mpaka likaitwa mwaka robo. Sasa CAF walichokifanya sasa, wakalinyanyua lile toto la Mudi, wakalivusha kule. Ina maana lianzie robo finali, labda lifike mbali. Mtu aliozoea kuishi kwenye nyumba ya udongo kazoea tu. Baba, mtoto Mudi hajaishia robo finali kwenye michuano ile. Mpaka akasema, mpaka wazungu wanashangaa, what is this simbilisi? Bwana alishangaa anamuona mtu wa ajabu. Ndio maana nimekwambia kuna msemo wa henga anakwambia, sio kila leo kuwepo juu kapanda mwenyewe, mwingine kapandishwa. Tunaona hata msimu huu lenyewe sisi tunaanza awali vidume hao. Mimi na Azam tunaanza awali. Toto la Mudi inaenda kuanzia wapi? Nusu finali. Sasa kule ndio maana nimekwambia sio kila naye aliyekuwepo juu kapanda mwenyewe. Sasa huko nusu finali wanataka waangalie tena litafika wapi. Baba yule Kazuelo. Sasa sikiliza bwana. Kombe la shirikisho liko kipindi gani tucheka anasema kombe la luza. Mimi nimevunja rekodi, nimeingia finali kule. Mpaka nikaenda kutoka kwa kanuni. Mtoto wa Mudi sikadondokea kule kule. Haya mwambieni sasa aenda akavunje rekodi ya kwangu mimi. Aenda akafike finali na tolewa kwa kanuni kama nilivyotolewa mimi. Mtoto kule kule.
Umsikia Ahmed Ally anakuambia anachukua.
Ni anachukua kwa jamani, lile toto lile nakwambia likishakunywaga mkangafu unawanzoke linajilozokea tu. Jamani, huyo ame alikuwa anadanganya watoto wa Mudi. Benjamin Mkapa anasema safari tunabeba ubingwa likiwambwa pale mpaka mashabiki wanamkimbiza na kifurufumbi cha mawe pale. Mpaka alimtishiaga kwenda na Mbagala kule akasema ukija Mbagala tunakukimbiza na kifurufumbi cha mawe. Lakini kwa sababu wale watoto wapo kama kifaranga cha kuku wanadanganya danganya watu, mwisho siku pia ame yule ameondoka zake. Kwa wale watoto kudanganywa kwanza wameshazoea. Na ndio maana mtu akikwambia una akili kama za watoto wa Mudi, pigana naye kakutukana tu kubwa kweli yani. Kwa sababu anavyowapigia kama sema anakwambia ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela anamwambia nani? Ubaya ubwela mwambie nani? Mimi? Jamani, kwani ndugu zanguni, tena alivyokuwa na bahati mbaya, kikosi kipya cha under 20 cha kwao kile, kikosi kipya cha under 20 marastamani watupu, kocha mpya. Jamani, uongo, kocha mpya. Alafu wachezaji wenyewe nimekwambia hivi bwana, kama kashindwa nani mchicha alokuja juzi juzi. Kwanza alishindwa yule kocha alikuwa anamuita ana jina jepesi kama mgogo yule. Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa, kuna kocha yule alikuwa anaitwa kama jina la Robert. Wewe unasema Robertinho, anaitwa Robert, ana jina jepesi kama mgogo. Yule tulivyomdufua wakamkimbiza zile goli 5, wakamleta huyu ajuzi huyu nani mchicha huyu. Huyu mchicha mwenyewe kadufuliwa tena mechi ya sare tu. Ilikuwa sina Singida kule mpaka wamemsahau uwanjani pale. Wanakuja kushtuka kocha amemwacha uwanjani. Huyu mwisho siku kumbe sasa amekaa na bung'aa wale wote sasa mbaladia. Anakuja kushtuka zake wote hawapo, anabaki anawaza kumbe alichokuwa anakiwaza baada ya kubaini. Unakumbuka aliwaambwaga na kina Mbangula pale nani Morogoro pale. Sasa pale baada ya kuomba ndo akaendaga kwao kule, anasema sio naenda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa kumbe alivyorudi sasa. Sasa pale kwa nawaza da, yani hapa nimekwenda nyumbani kule, nimeenda kuangalia nani yale wanasema kuangalia nini wanaita nini kama matokeo ya ukocha.
Kumbe kapewa taarifa kwamba kafeli. Sasa pale kuna waza ukocha nimefeli, mnamo tarehe ngapi nakwenda kukutana na wananchi wenye hasira kali, itakuwa ndio mwisho wa siku sasa. Yule kalala mbele. Sasa unaona jinsi gani kila msimu wao wanakuambia kocha wa boli. Kwani yule alomfukuza alobebaga kikombe kile cha ngao ya jamii kwa kwani Tanga, si ndio alikuwa nani Robert? Mbona ameshindwa kumbakiza yule?
Mwite Robertinho.
Robert ana jina jepesi kama mgogo. Sasa wewe hivi ndugu yangu unabeba ngao ya jamii, unakosa ligi, unakosa FA. Hiyo sasa na ilizi tu. Yaani ukibeba ngao ya jamii afu ukashindwa kuchukua ligi pamoja na kombe la nini FA. Wewe ni sasa umebeba nani? Umebeba ilizi tu. Na nimwambie huyo Ami ambaye anapiga kelele anakuambia ubaya ubwela. Unajua siku zote msemaji wa klabu kama unabwabwaja au msemaji wa klabu bila kuwa na kombe, wewe sasa na chawa tu, sisi tunaelewana. Yani ukiwa msemaji wa klabu alafu hiyo klabu haijabeba hata kombe, yani wewe sasa umekuwa chawa tu pale. Kwa hiyo yule Ame namchukulia kama chawa tu, kama machawa wengine, kwa sababu unapiga kelele kwa timu yako nafasi ya kwanza imekosa, nafasi ya pili imekosa, hiyo nafasi ya tatu yenyewe chupili chupili. Sasa wewe utasema una timu. Sasa hivi anaungana na shoga yake nani yule mtoto wake na nani yule Coastal Union, wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli, kombe la luza. Kwani wewe chama unafikiri kukimbia kwa una mjinga mjinga ule? Kwa sababu kakimbia michuano midogo, michuano ya watoto. Na ndio maana mpaka sasa hivi hebu niambie kama nani CAF ameshatoa ratiba watoto wa Mudi wanacheza lini kwanza na mwezi wa ngapi? Hakuna. Bado ile michuano wanaifikiria. Unakumbuka CAF msimu uliopita? Juzi juzi hapo walisemaga ile michuano wanataka kuifuta, nakwambia michuano inawafilisi. Uongo, walisemaga wanataka kuifuta. Kwa ni michuano ambayo unaona ni michuano ya luza, michuano ya watu waliofeli. Yani ile michuano muda wowote na saa yoyote wanaifuta. Tena msije mkashtuka CAF siku mbili hizi tukasikia ile michuano ile wameifuta. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ukakuta kabaki hapa hapa. Sisi kwanza tuongee na watoto wa Mudi. Hebu waambieni sisi hadhi yetu. Kama unavyo tunaenda kucheza mechi ya kiume kesho. Tena nakualika hata ndugu yangu kesho saa 10 njoo utanikuta mimi pale na nakwambia mnaiona Yanga ambao tunakwenda tena safari mimi nataka nikachukue kombe la klabu bingwa kabisa.
Kabla hatujaenda mbali, mmeshuhudia bwana Simba katika dirisha la usajili amefanya, lakini tayari Coastal Union anasema Lawi sio mchezaji wao, watoto wa Mudi wanasema wamemtambulisha Lawi.
Hapo ndugu yangu sijui yale umekuja muda mwafaka, ndio maana nimekwambia kuna timu ambayo imesajili wachezaji ikiwa inatumia akili na kanuni za mpira wa miguu tena na kafu vile. Lakini kuna timu ambayo unaona sasa hivi ni timu ambayo cha kubanga katika usajili. Tena usizungumzie Lawi tu, kuna wachezaji, kuna tups kama tatu zinaendelea pale TFF. Pale TFF pale kuna wachezaji watatu wote mtoto wa Mudi kawachukua wakiwa bado wapo kwenye mikataba ya watu.
Pale TFF kawaida.
Pale wanagaragazana sasa hivi. Lawi mwenyewe sasa hivi wanagaragazana pale. Coast nani Coast sasa hivi kila siku wanashinda nani pale? Wanashinda man TFF pale. Coast nani yule mchezaji nani na si ndo Lawi? Sasa kuna mchezaji na wenyewe mwingine nani? Kwani Lawi yule nani yule wa Coast yule nani yule?
Si ndio huyo Lawi wa KMC?
Ngoja Lawi wa KMC. Lawi wa KMC na yule wa Coast wa wapi?
Lawi wa Coast.
Na wa KMC. Huyu wa Coast huyu anaitwaje huyu? Ambao wana
Lawi. Wa Coast ndo Lawi huyo.
ndo Lawi. Sasa huyu wa KMC wa juzi huyu nani?
Awesu.
Awesu. Pale sasa hivi magari yanabaki yanapishana tu. Yaani mtoto wa Mudi kikawai TFF akijaisha analetwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo unaona jinsi gani ni timu ambayo inakwenda kuchukua wachezaji wakiwa bado kwenye mikataba. Na ndio maana ukimsikiliza kule Ame anakwambia KMC ni ndugu zetu, najua tunaelewana, tutaelewana tu. Kwa hiyo KMC kwa sababu wanaionea ni timu ndogo, na ndio maana anasema, lakini wangeupalamia mziki wetu sisi, hatungewapeleka Zehegi kule. Toto la Mudi lile lingepalamia mziki huu, alafu alete mambo hayo kama walivyomtambulisha Wesu wa Wesu ujanja ujanja. Mchezaji bado yupo kwenye mkataba, washampandisha na ndege, washamsafirisha kule. Unaona bana? Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa kwa sababu anasema anataka kuifikia level ya Yanga, na ndio maana anaamua kwenda kunyang'anya wachezaji kwenye vilabu vidogo vidogo, anachukua kinguvu. Yani yule asajili kwa pesa. Yani unaweza ukashangaa hata wachezaji wanaochukua wale, usije kaa kwa njia ya vikoba mjue. Usije kashangaa katikati ya msimu hapa. Usije mkashangaa hata CAF wakawaita watoto wa Mudi wanashtaki kuwachukua wachezaji kwa njia ya vikoba kwa sababu
Bosi bwana kaja na begi mpaka watu wanadai kwamba bosi asirudi na begi.
yule Mudi, yani katika ambaye mnasema ni bosi, yani katika Wahindi ambao ni hawana maajabu yoyote katika From to Tanzania kudhamini vilabu. Yule kwanza sio mdhamini, hana pesa. Unakwendaje kumchukua mchezaji? Begi unalikumbatia kwenye kidevu hivi hivi hivi, unamchukua begi unalikumbatia kwenye kidevu. Nimesema yani katika ukizungumzia katika matajiri Tanzania wanaodhamini vilabu, taja GSM kaka. Jamani, kwani alivyokuwa anaingia hapa kwa watoto wa Mudi siku mbili mbili hizi jamani, alisemaje? Anasema anataka bilioni 200. Mpaka yule Mangungu akamjibu, akamwambia bilioni 200 unaidai wewe ilishatumikaga kuwanunulia bodaboda kina Boko na kina Chama. Unaona? Kwa hiyo yule ni tajiri ambaye akikosa ubingwa anakwenda kudai Pesa zake. Alafu huyu Mudi mwenyewe mwe mnamwangalia vizuri vizuri. Yeye huaga anatoka kwenye matukio tu. Na kukumbusha, aliibwagaga ile timu ile, sawa? Juzi kati alivyorudi msimu uliopita baada ya watoto wa Mudi kutolewa ile robo finali ya klabu bingwa ile, mtoto wa Mudi akachomoka. Kwa sababu alichomoka kwa nini? Kulikuwa kuna hela ya robo finali, akawa anaitaka. Alivyoikwara ile pesa ikapotea. Sasa safari hii unajua kajichomoza kuna nini? Kuna hela ya mshindi wa tatu ya kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nayo anaitaka hii. Kwa hiyo yule anakwenda kutoka kwenye mambo ya matokeo tokeo, tena kwenye mambo ya wanasema kwenye maokoto. Jamani, hata mimi mwenyewe nitaka kushangaa. Muhindi awe mdhamini wa klabu, Muhindi. Jamani, tunaonaga timu zinamilikiwa na Waarabu. Muhindi mla pilipili awe mdhamini wa klabu, nyie acheni utani. Yaani katika mabosi kwanza yule naweza nikasema pale sijajua ana uongozi gani mpaka sasa hivi. Mimi nachoki uwekezaji.
Mwekezaji yule.
Sasa uwekezaji kamwekeza nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi Mangungu ni hatari, labda Kijola baba.
Anakuambia wanatambulisha jezi hatari.
Sasa kwenye jezi hapo baba, si kesho kutwa hapa tena, ndugu yangu wewe una namba yangu. Siku jezi za Yanga zikizinduliwa siku mbili hizi, naomba twende tukutane makao makuu uone Golden Denivo pale baba. Alafu mtoto wa Mudi mle akizindua ile jezi ile, aya, imejaa matangazo ya Mudi mpaka humu utasikia Mo Foundation humu, yani imejaa yani mtoto wa Mudi mpaka mara machupa, mara sijui viberiti, mara magari yake kaweka kwenye jezi, Mo Foundation kwenye viuno humu. Nimekwambia katika mtu ambaye anachafua jezi kwa matangazo, basi na wale watoto wa Mudi. Baba, mimi nakwenda kuzindua jezi ya Golden Denifu. Namba yangu unao, utakutana makao makuu pale. Au unakwambia unaiona hii jezi, thamani yake unakwenda kukopa mkopo benki moja kwa moja. Ah, twende kwa watoto wa Mudi. Siku mbili hizo ataenda kuzindua, itajaa makopo nakwambia na viberiti kwenye jezi. Je, mtoto wa Mudi azinduagi jezi kaka? Baba, jezi yangu ya msimu uliopita tukaitupa pale pap, hapo yeye akazindua leo jezi mpya ya msimu huu. Akaiweka pale pap, tuone. Mtume hata mtoto naenda akachukua, anaenda kuchukua ya kwangu ya msimu uliopita. Sisi tunazindua jezi za Golden Denifu. Na ndio maana zinazinduliwa na rais wakiwa watatu. Haya, mtoto wa Mudi anazinduliaga. Anazinduliwa kwa nani yule bosi wao anaitengeneza jezi siku hizi anaitwaje yule? Sunderland. Sasa Sunderland naye mtengenezaji wa jezi ndugu yangu. Ndio maana nimekuambia sisi hatuna mbambamba. Sisi hatuongei sana. Ila tarehe 8 ndio itakwenda kuonyeshana nani kasajili wachezaji na nani kawaokota wachezaji. Kwa zile under 20 ambao.